Wao walitoka hadharani wakasema msimamizi wa mchezaji anakwamisha dili la kwenda Qatar. Clement Mzize anatakiwa kwenda Qatar kwa 900,000, japo personal agreements za mchezaji zilikuwa bado hatujazipata wala hatukuwa hatujui, tulisikia tu kama aenda kupata dola 20,000. Ikaja ofa ya 700,000 kutoka Misri, wakasema ni hela ndogo, wanataka 900,000 tu.
Ndio.
Sasa imekuja ya milioni 1 wamekataa. Sasa sijui kitu gani naweza nikakwambia zaidi ya hicho mlichokiona.
Lakini labda nyinyi mkiwa kama upande wa mchezaji, awali ofa ya Misri ilitajwa kuwa 700,000, wao wakasema wanahitaji 900,000. Hii ya milioni walioikataa, labda mmeweza kukaa nao mkauliza sababu ni nini, ikiwa ile ya 900,000 waliikubali?
Ndio. Hapana, kwa sababu kumekuwa kuna mvutano sana, wao hawako tayari kunegotiate au kutoa sababu, na ni vigumu kuelewa kwa sababu ofa ya 700,000 mlisema ndogo. Mchezaji alizungumza na viongozi wake akasema wamwachie aende, hawakukubali, wakasema wao chini ya 900,000 hawawezi. Ikaja milioni. Sasa mi nadhani itakuwa vizuri kuwapigia wao waulize sababu zao ni nini za kufanya hivyo. Hii kikubwa sana lazima tuliangalie ni kwamba Clement Mzize ni mchezaji wa timu ya taifa.
Sawa.
Sisi kama host nation ya AFCON 2027 tuna prepare kikosi chetu sasa hivi pia, na tuna lazima muangalie Clement kama ni striker. Hili ni jambo ambalo you have to look at it broadly. Tunapoandaa kikosi chetu tukiwa team host nation, na ukiangalia timu zingine zitakazokuja kucompete na sisi, karibia watu wote ndani wanakuwa international players. Ni muhimu sana kuandaa vijana wetu, especially striker wetu, kuwa katika kiwango hicho za wachezaji wengine ambao wanakuja. So labda watafute Young Africans wataweza kuwapa sababu zao, ambao nimekuwa nikisikia watu wakilinganisha kwenye comments kwamba sijui mbona Isaac amekataliwa kutoka Newcastle. Isaac amekataliwa kutoka Newcastle kwa sababu dau la Newcastle waliokuwa wanalitaka halijafikiwa. Young Africans walifikia kusema dau lao ni 900,000 na wakaingia mkataba na Qatar, wako tayari kuuza. Lakini kinachoshangaza dau la milioni kwenda Esperance de Tunis na mchezaji anaenda kupata maslahi makubwa zaidi, limekataliwa.